Sura ya 6 mstari wa 13. Rudia haraka haraka.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi walio.
Au ngoja kidogo. Yaani unaenda ukinisikiliza ili twende pamoja. Hebu anzia hapo mstari wa 12. Marko 6 mstari wa 12.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
Basi mpaka hapo inatosha. Kaa hivyo hivyo kwanza na maiki yako hapo, ukae chini, zima maiki yako, alafu tuendelea na masomo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji watu wanaosema amen kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza habari ya mafuta. Mafuta kazi yake kubwa ni nini? Kazi ya mafuta ni kulainisha jambo ambalo limekuwa gumu. Inawezekana kuna mambo ambayo unapitia yamekuwa magumu, na kama yamekuwa magumu unahitaji mafuta basi, alafu hayo mafuta yaweze kukufungulia njia. Hiyo ndio tafsiri yake. Inawezekana miguu yako imejaa makenya ya rohoni, sio makenya kwenye miguu, lakini nimekutolea mfano. Kuna makenya yako ndani ya moyo na kuna makenya yako ndani ya kichwa chako, lakini unahitaji mafuta sasa yaweze kupakwa sehemu hiyo, ili wewe sasa uweze kufunguka katika hilo. Kuna mambo mengi unayafanya hayafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa sababu unahitaji Yesu Kristo akuhudumie, alafu uweze kuvuka na kazi yako iweze kutembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeomba maombi mengi kwa muda mrefu, umehangaika huku na huku ukifikiri Mungu yuko kule au yuko kule au hapa hayupo, lakini nataka nikuambie mafuta ya leo yatakufanya umuone Mungu waziwazi. Bwana asifiwe. Inawezekana umeombea ndoa yako kwa muda mrefu, au umeomba kwa muda mrefu bosi apandishe mshahara, imeshindikana. Kwa nini? Yapo makenya ndani ya moyo, yapo makenya ndani ya maisha yako. Sasa leo unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu uweze kutakata, usonge mbele na uweze kusonga mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe zaidi tena. Inawezekana umefungua duka, lakini kwa siku unauza 10,000 au 5,000 au usiuze kabisa. Lakini leo nataka nikwambie ya kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu yataenda kulainisha wateja wako, watakuja wakikimbia badala ya kuja polepole. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kazi unaifanya kazi lakini haina matunda. Unafanya kazi lakini wenzako wanapita mbele yako wanafanya ile kazi, lakini leo unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu uweze kusonga mbele zaidi. Bwana asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Ndio, inawezekana umetafuta ada ya mtoto muda mrefu. Kwa nini haiji? Kwa sababu ndani yako pana makenya. Yapo makenya kwenye ulimwengu wa roho ambapo huyaoni, lakini leo nataka nikuambie Mungu anaenda kufungua hayo makenya yaondoke kabisa, alafu ulaini wa mafuta uwepo uweze kufanikiwa. Umetamani kutoa shuhuda mara kwa mara, lakini umekosa cha kuongea kwa sababu kuna makenya. Yapo makenya katika ulimwengu wa roho. Japo unatembea unaona uko sawa sawa, lakini yapo makenya. Hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mzee wa kanisa, kuna vitu vimeshindwa kuondoka, lakini nataka nikuambie baada ya mafuta ya leo vitaondoka hivyo vitu vibaya. Umeomba muda mrefu, umepiga magoti, umefunga na kuomba, lakini hamna chochote. Lakini leo nataka nikuambie Bwana Marko, Yesu Kristo anaagiza wanafunzi wake wakawapake watu nini? Mafuta. Bwana asifiwe.